Basi ni kwenye utisa mwanzo mwanzo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja na kurudisha tena mpaka upande wa Uchina, ukipenda basi mtaa wa Hong Kong. Nyakati za usiku usiku, mtazamaji, kuna watu wanamekaa staili kama hii beste kwa ajili basi hapa rari ambao basi unasikia mtazamaji, au anakuaga basi hapa ni watu wa kuinda mafambaya na kuna antidote. Kwa hivyo nifahamisha basi hapa, fanya hivi, nataka ukunywe hii ni damu ya vampire. Wakaamua kukunywa seri kama hiyo, naona wakakunywa damu ya vampire.
I think I'll go alone.
Lakini akavamisha basi hapa mansi, fanya hivi, nadhani naweza fanya hii kazi peke yangu, we baki ning'ang'ane basi hapa na mafanya mbaya nikiwa peke yangu. Kisha Ria akateremka seri kama hiyo upande wa down sea level. Asante sana. Jamaa anakuwa basi hapa ni mwindaji wa mafampaya. Mafampaya ambao anatembea basi hapa nyakati za usiku usiku. Yeye anakuwa basi hapa ni vampire hunter. Emily Chu utampata kama stan kwenye ile sinema bado. Asante sana. Shilala maridadi. Jamaa kama hapa kuna gari la moshi limekuingilia. Naona kuna gari la moshi limekuingilia staili kama hii. Jamaa yetu akaamua kuingia ndani akague kenye kiko hapo upande wa ndani sasa. Cheki maneno. Jina lake ni Lee. Yeye anakuwa basi hapa ni vampire hunter. Kufika kwa lile gari la moshi, Jackie Chan bado utampata kwenye hili sinema. Kwa hili gari la moshi Karen Mok bado kwenye hili sinema. Ndani akakuta wenye walikuwa nasafiri basi hapa na hili gari la moshi wamesosiwa. Naona wale mafambaya walikuja wakawasosi basi hapa mara hiyo hiyo. Kisha mansi ya upande wa kando na alifahamishwa basi hapa aweze kungoja mpaka jamaa amalize basi hapa kazi, kisha basi atakuja kumuita jamaa kuangalia ndani basi hapa gari la moshi, na nyakati basi hapa ni za usiku usiku. Rrrr. Wakati ambao basi hapo unasikia basi mafampaya wanatembea nyakati za usiku, maana vampire atakagi basi hapa jua maridadi. Punde punde kutazama ndani, mtazamaji chu, kumbe wale mafampaya walikuwa wamefanya basi hapa maneno, ina maana walikuwa wamewasosi basi hapa, walikuwa wamewasosi watu wengi tena zaidi basi kwa lile gari moshi. Na kawaida ukisosiwa na vampire kwa madakika kadha wa kadha, wewe unageuka kuja kuwa vampire. Cheki maneno. Lakini sasa ndani hapa kuna basi hapa the vampire hunter, the vampire hunter. Cheki kama hiyo venye ameboeka, ameboeka hivyo kwa sababu aliumwa akakuwa infected. Unaona? Yeye amekuwa infected. Ukiamuka wewe ni vampire. Rrr, aliamua kuepa. Na sasa jamaa kama kufuata na kale kama kwa upande wa nyuma, Ria anafuata seri kama hiyo. Na nje kuna patina yake wameishi kuwinda hawa mavampire siku nenda siku rudi. Wololo yaye. Cheki maneno. Hapa ni mtaa wa Hong Kong. Santa. Jamaa wakachomoka basi wakiwa kama basi hapa sile mapopo wanakuwa ndege mafampaya. Manzi na yeye akapata na moja kati ya wale mafampaya, na hao mafampaya upande wa mkono ni hatari kubwa. Cheki maneno sasa, ala cheki watu wenye wamesosiwa ndani, wamesosi watu wengi tena zaidi mule upande wa ndani. Rrr, wengine wakaanza kuamuka, wakaanza kuamuka wakiwa basi hapa mafampaya. Cheki, lakini sasa kale kamanzi kaliamua kudeal na moja kati ya huyu vampire patwa ndondi paka paka ringi inachomoka kwa sikio. Rrr, kuja hapa wa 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 makosha. Rrr, mansi niangane, kumbe silaha yake ilibaki nyuma na famba yameona silaha ikiwa hapo. Mansi kuongesha ukuta, maskini wa Mungu. Lakini aka kama sinako kameishi kakikabiliana na mafambaya, kameishi kakikabiliana basi hapa na fambaya. Rrrr, mateke asante sana wa uje waiona. Rrrr, na bado maskini manzi kama tu ni famba, kisha akamrudisha chini, akamuinamisha na akamwekelea kwanza. Cheki cheki, kuja hapa maskini makagare kugongwa. Oi, ikabidi ipige duru toka shalala, na bado unasemaga mafampaya au mafampaya leo mtasikia uzito. Wana vampire hunter wako hara siwezi chunga lilililili ndani ndani ragara moshi. Mafampaya ni wengi tena zaidi. Damanza alikuwa amefahamishwa asijaribu kuingilia, awachana Ri. Sasa yeye anakuja kumwokolea Ri. Mwanzo Ri amefahamiwa vibaya tena zaidi. Makosha.
Lala. Chunga chunga. Maskini Ri. Ri, wacha afanyiwe maneno. Tolewa upande wa nje na mavampire. Asante sana. Mavampire wakachomokea siri kama hiyo. Mavampire sasa. Asante sana. Rrr, sasa ni wakabiliana basi hapa na the Vampire Hunter. The Vampire Hunter. Rrr. Basi na upande wa kando, mwanzo umesikia wamekaa wakifanya kazi pamoja. Weka mitego. Kamata kwanza moja kati ya wale vampire. Rrr. Teremka upande wa down sea level. Asante, shikilia staili kama hiyo. Wa wa wa. Makamba nazo kisha chomoa vampire ndani ya gari moshi, naye akajipata ndani ya gari moshi. Wa wa wa. Eh, una ametoka wapi? Afande unastuka. Huyu ametoka wapi? Sasa ni wakabiliane. Umeiona vampire inajua karate? Cheki maneno. Rrrr, kisha daga aina ya sirifa. Ukimdunga vampire silaha aina ya sirifa anayeyuka, anaisha staili kama hiyo. Wewe kitanzi sasa, kitanzi kimewaka nale na nyakati ni za usiku usiku. Rrrr. Na bado hapa nakufahamisha ni kubaya tena zaidi, lakini mtazamaji, kumbe juu ndio kuna king ya mavampire. Sasa huyu ni hatari kubwa. Mwanzo ameishi zaidi ya miaka kama 2000 iliyopita huyu vampire, na ni vampire ambao ni hatari kubwa. Maskini Ri utapenda. Yes. Na mtazamaji, ukumbuke Ri wakati anawinda wa mavampire anakunyoka damu ya vampire kwa lisali kama moja na nusu, anakaa basi hapa amekunywa zile basi hapa virus ya vampire. Kisha cheki basi hapa ule king ya vampire, king ya vampire venye anapiga nduru, anaita basi hapa wenzake, anawaambia nyinyi mniachieni kazi, ning'ang'ane na binadamu, ning'ang'ane na binadamu wa kawaida. Cheki, akachomoa wenzake wahepe. Mwanzo mavampire wanataka basi hapa coexist, na hapa Hong Kong kuna wale basi hapa the vampire hunter na ambao wana wakamisha mavampire. Sasa ilibaki basi hapa ule king wa mavampire wakabiliane na the vampire hunter na wana vampire hunters. Cheki maneno, yule vampire ni hatari kubwa. Yes, kitanzi. Rrrr. Maskini mchunge sana Ri, pata manzi maskini snap kick wa wa wa, na Ri akapatikana moja kofi, jamaa akachomoa ile sirifa, wakabiliane na huyu vampire, na hii vampire imekorea ama imekomaa kiwango namba hata utumie silaha aina ya silver kumwangamisha ni vinoma. Mchunge, mchunge sasa, ni vampire hapo ni hatari kubwa, hujawahi ona. Yes, haujawahi ona sasa. Ngai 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 ngai, wewe manzi akapatikana moja. Rrrr. Maskini Ri chunga sasa, ni wakabiliane na huyu mwanzo, huyu ni mbaya. Rrrr. Manzi nishikilie uone, pata vampire. Manzi naye akapatikana moja. Rrrr. Maskini Lee, ondolea hiyo. We weka manzi upande wa kando, kando. Huyu King Vampire amekuwa ni hatari kubwa, chunga sana. Wakachanuka, chukua silaha fasta fasta, tengeneza kamba wa kumshika huyu vampire. We hujawahi ona, zungusha ile kamba ikamshika ule vampire story kama hiyo. Rrrr, kisha silaha pata moja. Maskini Ri chunga, wekwa kando. Ayayayaya, na bado ni kubaya tena zaidi, ni kubaya tena zaidi. Rrrr, inuliwa juu. Maskini manzi ananyongwa, yenyongwa na yule vampire. Maskini jamaa itu akaona hapana, sitakubali. Kata ile vampire mkono, iwachilie manzi. Asante sana. Na juu vampire ilihisi uchungu, pata maskini jamaa yetu teke kumweka kando. Wa vampire imeishi uchungu vibaya tena zaidi, imekatwa mkono na huyu ni vampire, ni hatari mwanzo kwamba basi hapa kudedi ni vigumu. Ni ule mwenye amekorea, ameishi miaka mingi tena sana. Manzi akakimbilia silaha, jamaa akakimbilia silaha. Sasa watengeneza uswadi, lakini walipatikana moja, watu wakatolewa upande wa nje, plus manzi plus Lee. Kisha vampire imekasirika sana, ina mkono, ikaamua kutoroka kwanza, piga nduru, ikajitengeneza upepo wa kisha pshu, ikakuwa ndege ikaumelia. Lakini amini usiamini, kwa ile harakati kale kamanzi, kulingana venye walipepetwa na yule vampire, amini usiamini, manzi aliuawa.
Lila.
Laila alikufa.
Vampire League.
Na tangu siku hiyo jamaa yetu akaapa hatawahi kuwa na mpenzi ambao ni partner yake.
And I swore that I'd never fall in love with my partner again.
Yeah, I will never fall in love with my partner again. Sitawahi. Kisha title la sinema likiwa ni Twin Effect. Twin Effect, title kamili la hili sinema. Twin Effect ni title la hili sinema. Asante sana. Hebu tuchomoke rais wa mtazamaji, tuingie basi kwa kanisa. Mvua inanyesha basi hapa, ikiwa basi ni mwendo wa usiku usiku bado. Kwenye kanisa kuna manzi aliambiwa na wajamaa fulani wakomboe ili kanisa. Mtazamaji, watu wameshakomboa mahali tofauti tofauti, lakini wewe ukamini ya kwamba na kwa eti kuna watu wanataka kukomboa kanisa. Ndio hawa. Unaona? Walikuja wakakomboa basi hapa kanisa na wamekubebea basi hapa briefcase mbili. Na wote wako wanne. Mamanzi wawili na wajamaa wawili. Wakaingia kwa kanisa. Ili kanisa wanataka wakomboe waishi hapa. Patara mtu aishi basi hapa kwa lodging ama akomboe nyumba aweze kuishi. Wanataka kuishi kwa kanisa. Waona nini? Kisha wakati walifika wakadai hii ile inaonekana basi hapa iko sawa.
Sir, are you pretty sure?
Yeah, hii area ni mzuri. Na mtazamaji, kwa ile kanisa, amini usiamini, alikuwa amesema wawekewe jeneza, yani coffin, majeneza. Wakaekewa majeneza pale ndani. Sasa Masa alikuja akaulizwa, we mnilipe pesa yangu manake kama umefurahia na kanisa mnilipe chapaa.
Yes, sir.
Yes sir.
Mr. Prada, sir, have you decided if you want the lease?
No. I don't want your lease.
Yeah, mimi sitaki unipe list ati umetukomboesha. Wewe chukua pesa yote yenye unaweza taka kwa hii briefcase. Aokote pesa zote kwa hiyo briefcase aende nazo, enye atajilipa nalo basi hapa kwa lile kanisa. Unaona? Jamaa akapeana. Lakini kidogo hivi manzi akaumwa na umbu. Kuumwa na umbu akagonga ikatoka damu. Na mtazamaji ni mafambaya. Kusikia harufu wakaanza kufikiri wakule mtu. Mpaka huyu manzi ni vampire. Makosa. We, wanataka kusosi manzi. Kwenda kumsosi.
The girls might need...
Yeah, the girl anataka pesa yake, kwa hivyo mwachane na hiyo ujinga. Kumbe mtazamaji, hapo upande wa juu kuna prince wa mavampire. Huyu jamaa ni prince. Na ukitazama basi hapa hii generation ya hao mavampire imetoka kwa generation ya matajiri, yani mavampire ambao ni matajiri tena zaidi, mpaka wako na prince. Lakini kuna mmoja alikuja kadai hapana, kulingana venye tulikuja hapa, binadamu kuwaga ni chakula yetu, kwa nini unakataa? Lakini prince akadai from now on nimechange mawazo, sitaki tuanze kukula basi hapa binadamu wa kawaida, tunataka tuishi na binadamu wa kawaida. Sasa walikuja kwa klabu, wanachukua damu wanaongeza na ile red wine. Hii ni damu wanaweka, alafu wanaweka red wine. Punde punde, kumbe ndio huyu naye macho ine amekuja na manzi wake kwa jina la Bobo. Huyu manzi yake basi hapa ni Bobo. Unaona? Manzi akakaa chini na kajamaa kanajifanyaka sonko.
Degree.
We, na hii meza, si nilikuwa nataka basi hii meza ni kuwa yangu. Mbona wajamaa wanakaa kwa hiyo meza? Si nikupea shilingi 5,000 uende uambie watoke kwa hiyo meza tupaki na huyu manzi. Sasa jamaa anajipendekeza ati ni mtu tajiri, akatoa 5,000. Akadai wenye wanakaa kwa hiyo meza next waondoke area hizo.
Okay.
Okay. Sasa kumbe huyo wakati anapeleka pesa kufika huko wale wakatoa 20,000. Sawa?
Wishes to return 50,000.
Ya, hao wametoa 50,000. Kwa hivyo wewe ulitoa 5. 50,000 ikifika ni hapo sitatoa. Unaona? Wakati wanapolea polea.
Listen, Bobo.
Ni aje Bobo? Haki ya Mungu nataka unisikize. Mimi nakupenda sana Bobo.
Oh.
Ah, na ule girlfriend wako unamuogopa? Akamwambia hapana. Kumbe macho ine anakuwa basi na girlfriend mwingine. Lakini jamaa anamwambia unajua mimi siogopagi. Na mimi sipendagi kukaa na dem moja kila siku. Okay, kama uogopi kidogo akastuka. Kwa nini anastuka? Girlfriend wake alikuingilia. Mansi ali starring kwenye hili sinema. Jina lake ni Ellen. Unaona? Ellen mwenyewe. Ellen ndio huyu. Ndio yako hapo chini. Sasa alikuja akachomoa kale kajamaa macho ine. Oi. Okay, leo uko na mansi mwingine.
What's you talking about?
Unaongea nini?
Manzi akamwambia ulikuwa umeniahidi.
You said that I'm your only girl.
Ya, ukasema mimi ndio msichana peke yake.
Meant it.
Lakini sikumaanisha ati ni wewe peke yako, si ni wengi. Manzi akamwambia ulisemaga hutawahi kuwa na mtu yeyote. Ni kweli, lakini mwanaume akulagi sukuma kila siku. Hiyo haiwezekani. Manzi akamwambia ulikuwa umeniahidi.
Show you. Bobo.
Bobo kuja hapa. Sasa jamaa akamwambia sikiza, angalia Bobo. Bobo ni mtu ambao basi hapa ako na saidongi, hata ako na nyonyo mzuri. Wewe ukiwa ndani, yeye ako nje. Wewe ukiwa nje, yeye ako ndani.
Wouldn't you?
Kwa hivyo amtoshani. Huyu ni manzi mwenye anaonekana basi hapa kwa sawa Bobo. Oh. Kwa hivyo kwa sababu ako na nyonyo mzuri na nyuma ako na maridadi mzuri unanikataa wewe, ninaweza nikaomba kisu. Wakampea kisu paka nini vijiko, enda ua mtu. Bas. Jamaa manzi akakuja akamwambia ulikuwa umeniahidi kuwa tukiachana utakata kidole ya pete. Kwa hivyo kata hiyo kidole. Ukate kidole yenye unaekaga pete tafadhali. Chukua. Ngoja. Hakuna mambo ya polisi hapa.
I do this.
Wacha nikate hii kidole ya kwamba tumeachana na wewe. Mimi nimepata mpenzi mpya ambao ni Bobo. Akaamua kukata kidole na watoto wakajiangalia. Ninakata hii kidole. Tumeachana na Ellen. Na akaamua kukata. Patara akate kidole. Akakata kucha. Amini usiamini. Alikata kucha na akaambia manzi ndio nimekata. Kwa hivyo tumeachana. Patara akata kidole na wakaenda na Bobo. Hujawahi ona. Sasa manzi alikasirika akakuja akaamua kuchukua wine. We, ninaweza kunywa hii wine juu nimekataliwa. Wewe. Na hii wine mtazamaji imewekwa damu ya binadamu. Juu wao wenye wako hapa ni famba, we, si umlete red wine. Manzi akachukua ile damu. Wewe, hakuna haja ukunywe. Lakini manzi alichukua ile wine akakunywa. Unaona? Na hii wine inakunywa nao mavampire. Hawa wawili ni mavampire. Queen hapa basi hapa ule prince wa mavampire ako hapa. Sasa manzi aliondokea akaambiwa kaa chini. Sasa jamaa alimuuliza, What happened?
What happened?
What happened?
What happened? Yaani jamaa ananitumia alafu ananiacha. Ati anaona mimi sina nyuma, ati nimekuwa flat, alafu ananiachilia hivyo. Hiyo ni halali kweli? Kwani wanaume wanakuwa vigeugeu namna gani? Nasikia nikunywe pombe mingi nilewe juu niko na stress. Lakini jamaa alimwambia wanaume si mmoja. Na mtazamaji wanaongea na wao ni mavampire.
I suppose, though, that this is a good thing.
Nilikuwa nadhani kuwa na mwanaume itakuwa ni kitu mzuri.
You know?
Najua kukuwa na mtu ni kitu ya maana.
Find someone.
Nilikuwa napenda mtu. Sasa amekuja kunitupa. Sasa amenitupa kwa sababu ya mwanamke mwingine. Hoi. Manzi hakuamini. Ellen hakuamini hata kidogo. Ametupwa. Na ni uchungu mkubwa. Kajamaa kenye pesa kamemuacha namna hiyo. Yenyewe paka mavampire walimhurumia. Licha kwamba ni mavampire. Na huyu hapa basi hapa prince wa mavampire, yeye amekataa kuwa hatawahi kula binadamu wa kawaida. Helen,
Wait a minute.
Wait a minute.
I'm Kassoff.
Mimi naitwa Kassoff.
16.
1627, hiyo ni namba yangu. Oh. Kumbe mtazamaji naye amini usiamini, prince wa mavampire amemnoki ule manzi kwa jina Ellen. Umeiona vampire ikinoki binadamu wa kawaida? Vampire. Sasa Kassoff alimkumbia Ellen mawasiliano. Huyu prince sasa.
You know you can't.
Sasa alikuja akafahamishwa na mwenzake, sikiza, hakuna haja ufall in love na binadamu. Binadamu inakuwa ni chakula yetu.
Did you notice she cried and laughed? And again. Just a little unstable, don't you think?
I thought she was really great.
Lakini jamaa alimwambia hapana, kulingana vile nimeishi basi hapa kwa maisha yangu, nimeona nimekuja kupenda binadamu wa kawaida.
But as I mentioned, able to find her.
Jamaa akamwambia basi hapa, Aupende basi hapa umtafute na usipende binadamu manake ni chakula yetu.
Chances of her accepting a vampire for a boyfriend are not good. You should be looking.
Unafaa uchukue vampire mwenzako.
No, I don't want just a girlfriend. I want more.
Yeah, mimi sitaki tena basi hapa vampire wenzetu, nataka girlfriend wa binadamu wa kawaida.
Please forgive my rudeness, sir, but I am curious as to why you should wish to fall in love with food.
Sasa jamaa aliulizwa, unawezaje kubali uweze kufall in love na chakula?
Unapendaje chakula yenye tunakula? Jamaa akasema nataka. Niliona akikunywa wine. Kwa hivyo mimi namtaka. Sasa mtazamaji, venye unakuwa na kitanda ya kulala, mavampire wanalalaga kwa jeneza. Cheki. Jamaa amelala kwa jeneza. Amini usiamini. Ati ndio kitanda. Alafu ameweka speaker paka iko na TV. Na ni jeneza. Wololo yaye. Aliamua kupigia Ellen mawasiliano. Hey, Ellen, yule mtu alikuwa kwa hoteli. Masa akamwambia nimelala.
Hi. Is someone called Helen there? Speaking. Helen! I'm the guy from the restaurant.
Yeah, I am the guy in the restaurant.
I'm asleep.
I am asleep. Usinipigie simu manake nimelala. Amini usiamini, vampire imefall in love. Vampire.
Wait.
Wait. Sasa pata wewe unalala vizuri, wanalala upside down. Sasa nimwambia nichukue picha nimtumie Ellen. Akachukua picha namna hiyo amtumie Ellen ili Ellen aweze kuona, akamtumia seri kama hiyo. Unaona? Haisuru. Hebu tuchomoke na hizo tumpate yule jamaa kwa jina Lee. Lee amekuja kutafuta manzi kwa jina la Chipsy. Sio chips viazi, chips mtu. Kwa unaweza sikia chips udhani ni chips viazi. Chips mtu ndio huyu. Huyu manzi naye Chips jina yake kamili ni Emily Chu. Emily Chu ni jina lake kamili huyu manzi, bado ni star kwenye sinema. Kwa hivyo alikuja akafahamishwa, wewe ndio Chips eh. Kumbe huyu mtazamaji Chips na yeye amekuwa akisoma kwa internet akasikia kwamba na kwa eti kuna the vampire hunter. Kwa hivyo akaamua kutafuta yule vampire hunter ili waweze kushirikiana na yeye watafute basi hapa mavampire wakiwa pamoja. Unaona? Chips sasa. Kwa hivyo alikuja akachukuliwa. Ndipo alianza kuuliza basi hapa nimekuwa nikipata ripoti ya kwamba na kwa eti umekuwa mtu mkali kwa kuangamisha basi mavampire na kadhalika. Kwa hivyo imekuwa ni furaha kwangu nipate basi hapa the vampire hunter tuishi na yeye ili tufanye kazi ya kuwinda basi mavampire. Kidogo wakafanya mafuta rrrr. Karibu jamaa akaongea basi hapa nini? Wewe chukua kadi. Chukua kadi. Next time wacha nichukue mimi mwenyewe.
I'll get it, okay?
You okay? Sawa sawa. Wakakuja nyumbani. Kumbe mtazamaji, huyu jamaa kwa jina la Lee na ule manzi kwa jina la Ellen ni sister na brother. Sasa alikuja akavumbisha Chips akamwambia hapa kuna damu ya nini? Ya vampire. Ukienda kuinda vampire lazima ukunywe damu ya vampire ili ukue vampire kwa lisali moja na nusu. Lakini tuko na antidote. Yaani ina maana kuna dawa ambao baada ya lisali moja na nusu unakunywa antidote kabla hujageuka kuwa vampire. Kuna dawa hapa ambayo unafaa kumeza alafu uweze kubadilika.
Okay.
Hii naye ni kisu. Kama umekunywa dawa ama umekunywa damu ya vampire ukakuwa vampire, mwenzako anakuua. Lakini hapa kuna dawa ambayo unafaa kukunywa baada ya lisali moja na nusu ili usigeuke ukuwe vampire kamili. Masa akasema inanuka banana.
It's made out of?
Well, it's not banana.
That is not banana. Sister yake naye ndio anapiga nduru. Akapiga nduru. Ah! Amekuja akapata mgeni hapa. Huyu ni nani? Usijali, na aongei, amejifanya basi hapa yeye ni bubu. Aongei.
This is my new partner.
Is my new partner.
Gypsy, this is...
Anaitwa Chipsy. Chipsy is my sister Ellen. Ah, na hizi vitu ni zangu, anakalia, analalia, analalia kwa nini? Tafadhali, wacha nimtoe hapa nimpee room nyingine. Sister, wacha kelele. Unaleta mwanamke hapa kwa nini? Enda ile room ya juu. Ah, sitaki mwanamke kwa hii nyumba. Enda basi huko upstairs. Chini. Ah, nimeenda. We.
What happened to Sweet?
Mbona anapiga kelele hivyo? Kwani ni wazimu? Sio wazimu, anakuaga hivyo. Is my sister. Kwa hivyo usitie wasiwasi, wewe kaa tu kwa hii nyumba. Kidogo ametumia dawa yangu ya meno, ya meno. Guy. Kwani kutumia dawa ya meno ni mbaya? Nasikia vibaya. Nitakununulia ingine. Usijali, usitumie vitu yake tafadhali. Chipsy. Unaona venye anapiga nduru huyu mjinga. Usitumie madawa zake siku ingine. Haya. Asubuhi kumbe Ellen amekasirika manake boyfriend wake alimwacha. Ile zawadi alikuwa anamleteaga anataka kutupa zote. Alianza kutupa moja baada ya ingine. Wameshaachana na boyfriend wake. Sasa anataka atupe hizi maburunga ambayo alikuwa analetewa kama zawadi ili asahau boyfriend wake kabisa. Haya, akaingia basi hapa pole pole basi hapa kwa nini? Hapa basi kwa maburungo. Kumbe naye Chipsy alikuja akakuta kuna nini? Kuna doli aina ya pea inatupwa. Akaona hakuna haja basi pea itupwe, wacha ichukue.
We, hii ni yangu, napeleka wapi my pair? Manzi akamwambia si yako.
It's not your bear anymore.
Yeah, it's not si yako tena. Manzi akamwambia hapana, utaniachia pair yangu niende nayo. Sasa wakaanza kung'ang'ana, kunyang'anyana. Manake Chipsy yeye amekuja hapa mgeni na Ellen hampendi akae kwao. Wakaanza kunyang'anyana basi hapa staili kama hiyo. Unaonaje? Cheki, cheki. Rrrr. Ile pea ikakatika ikaenda juu. Sasa Ellen aliamua kuiendea. Naye Chipsy akakasirika, akamweka statue. Akamweka statue akiwa juu namna hiyo. Unaona? Alimweka statue upande wa juu staili kama hiyo shisha. Ile basi hapa doli nayo inateremka upande wa down sea level. Mwanzo hao wote upande wa mkono hapa anacheza na wao. Rrrr. Manzi akaichukua. Asanta. Sasa Ellen alikasirika akaamua kumwandalia Chipsy. Aliamua kumwandalia chips sasa. Cheki. Utanipea doli ya mimi na sitaki mchezo. Naye manzi anaenda nayo. Chunga sana. Yes. Na hapa ni nyumbani kwa kina Ellen. Na Chips ni mgeni. Chunga. Rrrr, doli iende kwa dustbin. Haraka. Santa. Kwa dustbin. Unaonaje? Oh, ati ninaonaje? Ngoja. Wacha achukue silaha. Sasa Chips alikasirika akachukua silaha. Amepete Ellen. Juu Ellen inaonekana analeta uirano hapa. Analeta mchezo. Sasa wacha ama Basilia achomoka akute sister na partner yake wakipigana. Na ama manzi wote ni hatari wote wawili. Ni hatari wote wawili. Wewe. Hujawahi ona. Chipsy na Ellen. Katambe sasa. Utasikia uzito wewe. Yes. Hapa ni nyumbani. Hey, hey. Na bado Ellen. Ellen ni mbaya. Kutumia ile fighting stick. Akagonga manzi. Unaonaje? Rrrr, bado. Ya Saidongi. Wai, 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 wai. Aligongwa vibaya ya Saidongi. Rrrr. Bado, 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 bado. Ellen na Chipsy. Ellen na Chipsy. Hujawahi ona. Ngai, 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 ngai. Katambe bado. Shelada manzi. Wewe na wewe. Chunga. Wote ni hatari hawa. Yes. Ni mamanzi ndio, lakini hawa ni hatari kubwa. Hawa ni hatari kubwa. Chunga, chunga, chunga kupasuliwa kichwa. Na bado. Yes. Ellen amekasirika. Wanapasua ambao wanaharibu compound yao. Hujawahi ona. Shalala. Utasikia uzito. Matope. Maskini. Manzi alimwagiwa matope ya uchafu. Pwe, pwe, pwe. Eh? Ngoja. Mnaulizana nini? Chipsy, mnapigana kwa nini? Sasa Ellen na Chips alikasirika. Akiamu kwenda. Sister, mnaulizana nini na Chipsy? Hata wewe chukua hiyo na sitaki hiyo mgeni huku. Guy. Kwani mimi ndio nitaumia hii nyumba peke yangu? Haya.
Stop!
Lazima mng'arishe hii compound. Hii ujinga mko nao hatutaki usiku. Masaa za usiku mtazamaji ndiye hatari, manake ndio vampire analala ndani ya jeneza. Alipigiwa simu na Ellen. Hai, sema. Basi akamwambia nikusalimia tu.
Phone is on?
Nilikuwa nataka kujua kama simu yako iko on. Ngai. Kwa hivyo hakuna kenye unaniambia?
Maybe like to go out?
Unataka tuende out? Not really.
Tonight.
Si saa hii.
Set.
Ni saa ngapi? Pengine siku nitakwambia, manake kesho naenda kutembea kule kwa beach. Unaweza kuja mchana tutembee. Sasa mtazamaji, kumbuka, hawezi akaambia manzi ni vampire na hafai kutembea kwa jua. Manzi akamwambia kesho kuna mahali anataka kuelekea kwa beach, kwa hivyo kama anataka wapatane, wakutane naye basi hapa kesho. Na manzi hana habari kuwa Kasov yeye mwenyewe ni vampire, na vampire atokagi kwa mchana. Unaona? Atokagi mchana. Sasa kale kamanzi kakaanza fall in love na hakana habari ya kwamba Nakweti ni vampire, anapenda. Kasov ni vampire. Na ni vampire ambaye ameexist kwa miaka mingi tena sana kwa hii dunia. Ambaye anacheza. Sasa alikuja akamwambia best yake kwamba Nakweti nimepewa date. Na ile date nimepewa ni ya mchana. Makosa ni kwa sisi vampire hatutembeagi mchana. Itakuwaje basi hapa niende kutembea?
Oh God, the sun.
The sun.
It will kill you.
What do I do, huh?
Nitafanya aje?
Reschedule for midnight.
Akafahamishwa basi hapa lazima uambie basi hapa girlfriend wako wewe ni nani, manake vampire yote hatembeagi mchana.
Unaona? Hamna vampire anatembea mchana. Nyakati za usiku kumbe naye basi hapa ule jamaa kwa jirani wakiwa na chipsi wanakuingilia kwa vilabu wakitafuta mavampire ambao wanakuja kukula binadamu. Cheki maneno. Kumbe moja kati ya klabu kuna vampire. Kuna vampire amekuja raizi, na wakati ule vampire alimtazama akamwona basi hapa the Demon Hunter ama basi hapa ule basi hapa the Vampire Hunter akiwa rais yani Lee. Wanakatika mziki na binadamu wa kawaida, lakini hawezi ukajua yeye ni vampire. Jamaa yetu kuchomoka kufuata ule vampire nje, akakuta amesha sosi kamanzi. Kumbuka wanakunyoka damu. Wanakunyoka binadamu damu staili kama hiyo. Na wewe kama umekunywa damu umeumwa, lazima utageuka kuwa vampire kwa muda usio mrefu. Hapana machizo. Sasa ndio anahepa. Ndio anahepa. Moja kati ule vampire mwenye amefanya madhara mule ndani. Na hii ni kazi yake Lee. Sasa kumbe Lee alikuja kufanya upelelezi kugundua kwa nini mavampire wamekuja mtaani kwa wingi. Wakati alifanya upelelezi akagundua kuwa hawa mavampire wanatafuta prince wa tano. Wakipata ule prince wa tano, ili ule prince wa tano kuna manguvu fulani yako nazo, anaweza akafungua kitabu inatambulika kama vile Day of Night.
Except for one prince. The entire vampire royal family has been assassinated.
Unasikia?
And it's believed to be the work of one of their own.
Huyu King Vampire ameangamisha maprince wengi tena zaidi na maprincess, akichukua nguvu zao. Lakini sasa nguvu kama hizo ndio zinatafutwa. Sasa kuna yule basi hapa prince wa tano anahitajika.
Dear sir, the Duke has betrayed us. I escaped and am presently in hiding.
Haya, hawa nao wakiwa basi hapa walitumaniwa basi hapa barua. Mwanzo unasikia kuna Biblia ya mavampire inatambulika kama vile basi hapa Day of Night.
Over this book. I think it's called Day for Night.
Yeah, Day for Night. Day for Night ndio hii.
Is it?
Day for Night.
Yeah, Day for Night ni kitabu ambapo basi hapa ule King Vampire anatafuta pamoja na huyu basi hapa Prince wa tano. Mwanzo kuna manguvu fulani ambaye anataka ili kufungua kile kitabu.
Vampire drinks that blood. Sunlight can't hurt it.
What's this got to do with those princes?
Yeah, anataka fanya nini basi hapa huyu princess?
The vampire spirit of each of those.
Wakadai basi hapa anataka basi hapa ile vampire spirit. Sasa wakimpata huyu prince wa tano.
So we should search for him.
And find him before they do.
Yeah. Kwa hivyo wakimpata huyu prince wa tano wanataka kumfanya ritual. Wakimtoa ritual huwa basi hapa ile kitabu ambayo inatambulika kama basi hapa Night ama Day of Night inaweza ikafunguka. Hebu tuchomoke tupate basi hapa jamaa yetu basi Kasov. Kasov alikuja kutengenezewa dawa ambayo inasemekana vampire wa kwanza kutengeneza ile dawa alitengeneza miaka 2000 iliyopita. Ni dawa na ambao unaweza ukatumia utumie upite kwa jua.
2, 3, 4.
Aliweza kumtengenezea dawa. Hii dawa inaweza kafanya utembee kwa jua. Unaona?
Red wine.
Red wine inahitajika.
And some sesame paste.
Yeah, inahitaji basi chumvi kidogo.
Potassium.
Bado inataka majani kiasi. Unaweka hapo.
Cream last.
Uchukue basi hapa ice cream unaweka.
I'm sure it's all right.
Jamaa akaambia wewe usijali, hii dawa itafanya utembee mchana, lakini kwa masaa kadha wa kadha.
Wow.
Wow.
Now you dilute it.
Sasa unaweza ukatembea.
Cook it in an oven and then put it out in the sun.
Hii inaweza ikazuia jua isikuchome. Na ikiisha, akaambiwa ikiisha unachunga masaa juu utakufa. Lakini unaweza ukatembea mchana.
You ever tried it?
Of course not.
But it works, right?
Well, I imagine it does. Why? Scared.
Sasa alipewa basi hapa ile dawa akajipaka na kukunywa ili akuje kutembea, maana Masa alimwalika akuje. Jamaa ndio huyu Kasov. Kuja, unaona anakaa chini ya miti. Cheki venye amejipaka zile dawa. Imzuia asiteketee kwa jua. Unaona? Hey, it's me. Na mbona umekaa hivi manguo? Kwani wewe ni wazimu? Hii ndio deni unakuja ukivaa hivi. Wewe usijali. Sasa cheki venye kanatembea kwa mchana mtazamaji, ka vampire.
That's
Ka vampire. Hivyo ndivyo kanatembea mchana. Shalala. Sasa mahali alikuja basi hapo kupita pita. Lakini jamaa anamuuliza manzi, uliniambia unanipenda. Si uniambie ukweli hapa kama kweli unanipenda.
My life going out in the sun.
Yeah, unajua mimi sipendi kutoka kwa jua. Sasa manzi akashindwa kwa nini?
Come here.
Kwa nini utembeagi kwa jua?
Does that mean
Mimi sitakagi jua. Kumbe mtazamaji, mahali alikuja kupita pita kuna harusi inaendelea. Unaona? Kuna harusi inaendelea Baina hapo basi hapa ya manzi kwa hapo basi jamaa kwa jina Jackie Chan na manzi kwa jina Karen Mok. Leo ndio siku wanaoana. Unaona?
Ivy and Jackie.
Ya, ni nani anaitwa Ivy na Jackie? Kuna manzi kwa jina Ivy na Jackie wanaoana.
It'll be great fun.
Ya, haki ya Mungu ndio itakuwa okay. Jackie, congratulations kwa kuoa, sio mimi naitwa Jackie. Mwenye anaoa sio mimi, hata kama naonekana handsome. Mimi ni mzee wa miaka 105. Mwenye anaoa ndio huyu.
This is the groom here.
Congratulations.
Congratulations, Jackie.
I never.
Kumbe mtazamaji, Jackie Chan ni kuoa anaoa leo. Na mwenye wanaongea naye ni babake. Unaona? Sawa sawa, hao ni marafiki zako wamekuja siku ya harusi. We, nataka niongee na wewe kidogo. Kijana akakuja kuitwa, anataka waongee. Na harusi imeandaliwa. Sasa babaka anamuuliza bibi harusi anakuja saa ngapi? Akaambia usijali, atakuwa hapo basi hapa muda isio mrefu. Unaona? Haya, manzutu basi hapa akabidi basi wapige pige basi maraoni, maana wanangoja we. Sijui mahali alipo. Kumbe mtazamaji, yule manzi kwa jina Ivy anakunywa pombe na ni siku ya harusi ndio huyu. Jina lake kamili basi hapa ni Karen Mok. Karen Mok mwenyewe ndio huyu. Yes. Sasa wanacheza Bruce Lee na Jackie Chan. Bruce Lee na Jackie Chan. Yaani unalewa. Usijali, ni pombe. Akafahamishwa, nilikuwa nimeambia babangu haukunywagi na wewe ni mwanamke mzuri. Oh, babaka kwa hii harusi. Ai, sweetie nakupenda haki ya Mungu. Lakini lazima tukunywe pombe kidogo hata kama tunapendana. We. Mnaona tunaoana na Jackie. Haya, wakaenda basi hapa ni starehe. Jamaa anapenda mlevi. Enyewe mapenzi ni fani. Mapenzi ni fani. Mtu ni mlevi na anakunywa pombe siku ya harusi. Na bado unapenda yeye. Lakini kumbe rafiki yake Jackie Chan anakuja akamwambia, nimekuja kukuambia Mavara hii, utaoa ndio. Lakini ile pete ulinipea imepotea. Sikiza.
So if I maybe made a small mistake on your wedding day, you could possibly forgive me?
Utanisamea? Yeah, nimekusamea.
Well, I'm not sure, but I think I've lost the ring.
I lost the ring. Ate?
You're a real joker, you know.
Unacheza?
I really lost it.
Mimi nimepoteza kweli. Jamani, mwambie usipopata hiyo barua, usipopata hiyo pete nitakuua.
Sorry.
What?
What?
It's got to be somewhere.
Did I give it to you?
Pengine nilikupea.
No.
Hujanipea.
I'm dead.
I'm dead. Huyo bibi atanitandika kama hakuna pete. Wewe nitafutie tafadhali pete ama nikuue.
I'll find it.
Ivy mustn't know.
Usipopata nitakuwa nani? Jackie Chan alimwambia.
6 carats! How could you? I'm going to kill you!
I'm going to kill you. Usipopata hiyo pete nitakuwa nani? Mwanzo bibi akijua nitatandikwa. Sasa marafiki nazo ndio hawa. Na mtazamaji ukumbuke kuna vampire hapa ambayo imejipaka madawa ndio itembee basi mchana. Unaona? Lakini ajabu ni kuwa amejipaka paka oil. Kaini vizuri wapige picha. Mwanza kaanza kuwachukua mapicha manake ni siku ya harusi yake Jackie na Ivy. Jackie na Ivy wanaoana. Ulole yaye. Asante sana. Na ukitaka kujua vampire, vampire anapenda sana ndizi.
Delicious.
Kwa kuja kadi hapa kuna bananas.
Hey, eat whatever you like. Don't you want anything?
Unataka chochote? I like bananas.
So do.
Mwanza kamwambia hapa iuzwi. Hii ni siku ya harusi, unakula chakula venye unataka, beba zote, sio eti unaomba. Chukua hizi zote uanze kukula. Chukua hizo.
To what I just
Ya, usijali, ni siku ya harusi, kula chakula venye unataka. Hakuna mwenye anakupimia chakula huku. Ni uchukue zikiwa zote. Jackie na Ivy wanaoana. Ivy ni manzi kwa jina Karen Mok. Mwenyewe ndiye huyu shisha. Asante sana. Sasa jamaa na enjoy babara na hakuna pete. Sasa nitaambiaje hii bibi? Hakuna pete yenye anawekea bibi harusi.
Let's wish them the
Na amelewa. Amini usiamini amelewa. Guy. We ngoja. Kumbe mtazamaji, pete imekosa. Huyu kutolewa pete akaanza kuwaka moto. Unaona? Kutolewa pete juu ikaanza kumchoma. Juu ni vampire. Shalala. Sasa aliletea Jackie Chan pete ya mavampire ati avalishe Ivy. Mkae. Hii hata pastor atakubali kuiombea. Okay, wekea bibi yako pete. Wacha manzi aone ile pete amewekewa. Haya. Eh? Hii ni nini? Akaambiwa atakununulia ingine mpya lakini valia hiyo tu.
I'll give you the real one.
Yeah, I will give the real one.
The toast!
Sasa, the toast. Mwanza akaambiwa basi hapa kunywa, wewe usikunywe pombe mingi utalewa. Kwanza namwambia acha nilewe maana hakuna pete. Lazima nilewe mimi. Jamaa namwambia usikunywe pombe babangu atajua wewe ni mlevi. Ngai.
Na babake Jackie Chan anaangalia hapa. Rrr, tupa glass tena akachukua wine nyingine. Leta nikunywe hiyo. Leta nikunywe hiyo. Na imagine siku ya harusi. Leta nikunywe hiyo. Wacha nimalizie tu hii. Jamaa anafunika hataki manzi alewe akaanguka. Anaramba paka kikombe, cheki mkono, anaramba mkono juu amesikia harufu ya pombe. Guy, kisha akachukua hii akamalizia, brrr, akamaliza. Hii ni mwanamke kweli, pole, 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 pole. Punde sipunde kumbe kuna jamaa alikuwa anamkatia, tafadhali usimwache Jackie Chan, kuja unioe. Manzi akakuja. Nakwambia best aliwekelewa teke. Ah, ninapendwa. Teke. Karash. Kisha akaonyesha watu miguu. Mzee akasema kijana ulioa hapo bas. Wewe umeisha. Ngae nimeonyesha watu miguu. Kijana wangu ulioa mtu mzuri. Tare dole mzee. Bas tukunywe waini kabisa. Na sasa mtu ameoa ni mtu atamtandika jioni mpaka jamaa itishe maji. Woi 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 woi. Haya, cheki vampire anawaka. Vampire anawaka namna hiyo.
Zap, it looks like
We, mbona unatoa moshi? Usijali, ni mambo ya digital, ni mambo digital. Ni digital. Digital gani na mtu anawaka moshi huko? Ile dawa iliisha. Sasa walirudi usiku, masasa usiku warudi nyumbani. Wale wana vampire hunter na wao wako area hizi. Ri wakiwa basi na manzi kwa jina la Chipsy. Lakini mtazamaji, kumbe naye Chipsy mademu ni wale wale. Wakati alitazama huyu mwana Temon ama basi hapa mwana vampire hunter alianza kumnoki kiplani.
Like that. Let me ask.
Wewe ngoja nikuulize, kwani ulikubali kuungana na mimi?
A long time ago, my parents were killed by vampires.
Yeah, miaka mingi sana iliyopita wazazi wangu waliweza kuuawa na vampire. Na mimi nikaapa ya kwamba na kwa eti lazima nitakuja kuwa basi mwindaji wa mavampire. Nikapata habari ya kwamba na kwa eti kuna mwindaji wa mavampire na ni wewe. Ndio nikaamua basi kujiunga na wewe.
Did you like it?
Unafurahia?
I just made it up.
Tukiwa pamoja tukiwinda mavampire? Wewe sema ati ninafurahia. Wewe hujui ile tenja inakuwa dhidi ya mavampire. Na mtazamaji, nikakufahamisha kuwa ili waweze kuwinda hao mavampire inabidi wakunywe damu ya vampire ili wakuwe infected kwa masaa ama basi masaa lisali moja na nusu wanakuanga na antidote ambao wanakunywa, unarudi mtu wa kawaida. Lakini ukipitisha masaa kama 3 ama 4, wewe unakuwa vampire kabisa na utawahi rudi. Mavampire ndio hawa wanakuja wakiwa basi hapa aina ya ndege popo. Cheki maneno, ndio hawa.
I want you to stay here.
Sasa manzi alifahamisha, okay, nipe sasa nikunywe dawa na ukae hapo. Jamaa akakunywa nini? Akakunywa damu ya vampire. Ageuke akuwe vampire ndiye anawinda basi wale mavampire nyakati za usiku. Lakini baada ya lisali moja anafaa kukunywa antidote, yani dawa ya kumrudisha binadamu wa kawaida. Sasa ni kuwinda, wanawindana wa yes, wanawindana. Na nakwambia Ri upande wa mkono ni hatari kubwa. Wale mavampire na wao ni wazimu, wazimu, ni mavampire wazimu hawa. Cheki lele lele lele, uje waiona we ate nini? Rrrr, chunga sana mzee ya wekwa chini na bado utaweza kweli. Asanta jamani, pato moja wa na uchunge sana kuumwa, chunga sana kuumwa na kumkenea. Sasa ni vampire, lakini isa vampire hunter, isa vampire hunter wa ra kwenda kumuma jamaa kaekea kisu. Aya, toa imeno utapenda sasa, patwa teke. Jamaa karushwa mbali, tupwa mbali tena zaidi, hujawaiona shalala. Wewe asante sana Ri, huyu ni wazimu shisha, wazimu na nusu. Yes, itakuwaje na makamba shisha, mtatoka juu nani utashuka, kamatwa mguu kisha na maana kama ufuta moja kati ya wale mavampire upande wa ushindi bora. Wow. Ujawaiona na bado ngoja na bado we, asante sana mavampire, mtasikia uzito. Funga na kamba, akafunga akafunga kichwa, kisha na maana patwa.
Moja. Lazima mavampire wote tuwamalize reizi. Ujawahi kwenda kuchukua silaha, manzi naye ndio huyu. Wacha nimalize. Patara amalize vampire, akakuja kama amekata kamba ya vampire. Kwa hivyo vampire ikapata nafasi ya kujifungua. Kisha kujifungua ikaamua kutoroka. Ikaamua kumeria. Ika pio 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 pio, ikaepa, ikaenda, ikaenda kabisa. Sasa kashindwa, kwani wewe imeenda.
What are you doing?
Unafanya nini? Okay, sawa sawa, imeenda.
You think?
Wewe ndio umeharibu mpaka imeenda. Okay, nipe antidote. Sina, nipe antidote. Kwenda kutafuta antidote. Kumbe mtazamaji, antidote ndio hii jamaa akunywe. Kwenda kukunywa, kumbe hakuna antidote, ilikuwa imewekwa maji. Na amekunywa damu ya vampire. Iko wapi? Si ilikuwa hapo ndani na nimekunywa. Wewe unakunywa ya nini? Si hata mimi naweza kuwa infected. Nogo. Sasa hii hakuna hapa antidote na imetolewa, ni maji kwa hapo, akaangalia masaa. Sasa ni wakimbie paka nyumbani watafute yenye iko nyumbani wavalie. Cheki wale wengine mavampire ndio hawa. Kina jamaa kwa jina basi hapa Rakursov mwenyewe ndiye huyu. Amini usiamini, wamekosa damu, wanaelekea kukufa. Jamaa anamwambia wewe tukunywe damu ya binadamu, lakini Kusov amekataa. Ule prince amekataa, anadai sitaki kula tena binadamu. Akapigwa simu na Ellen.
What?
Unaona? Hawa nao wanaharakisha. Manza akamwambia niko hapa. Ingia ndani. Na mtazamaji, inafaa hawa mavampire wakule binadamu, yani wakunywe damu ya binadamu ndio waweze kusurvive, waweze kuishi. Lakini sasa prince yeye amekataa, hataki kunywa damu tena. Haki ya Mungu, nimekuletea zawadi. Niliona unapenda mandizi sana. Kumbe Kenya alimletea Krusov ni zile madawa ambao unasikia antidote brother yake anatengenezaga. Ndiye amelete. Wacha nikule nogo. Ni nini bana huyu kama najua uko na njaa kula hiyo. Ajui hao ni mavampire. Basi ana habari ni vampire akaletwa ndani. Patara mtu jiulize watu gani hawa wanalala ndani ya coffin, ndani ya jeneza.
Coffin.
Unalala ndani ya coffin? Si ndio?
Sleep in a coffin.
Unalala ndani ya jeneza?
Well, it's a family business.
Hii ni biashara tu ya familia, tunapenda kora kwa jeneza. Na si unifungulie hata mimi nione venye inakaa. Haina wasi, fungua uone venye iko. Enyewe mademu ni fani mtazamaji. Ndio unasikia hata kama utakuwa mwizi na demu yako, ama basi hapa demu anaamua kuwa mwizi hata yeye. Unapiga kofi ndio inafunguka. Hata ukipiga makofi inafunguka.
Amazing.
Haki ya Mungu nimeona iko sawa. Si uingie ndani uone venye iko. Ingia ndani, wakalala na wakakaa, cheki. Alafu ukipiga kofi inalala, inajifunga. Haya, mpaka TV. Wacha hivyo speaker. Wacha hivyo kai. Unaonaga TV hapa? Hata taarifa najioneaga hapa. Unaona? Taarifa najioneaga hapa. Haki ya Mungu uko fani. Ni maisha yetu hapa ndio kwetu. Okay, ndio zawadi basi chukua. Chukua zawadi. Manzi hajagundua watu ni mavampire. Hawa nao wanakuja mbio nyumbani watafute ile antidote, manake masaa ikipita mawili jamaa atageuka kuwa vampire ya kikweli. Sasa kutafuta antidote ilimkosa. Akaanza kuambia Ellen, sikiza, nikigeuka uhakikishe umeniua. Juu mimi naona nitabadilika nikuwe vampire. Hakuna antidote. Masa akamwambia kuna kitu inanuka hapa. Kwenda kutoa kumbe ni keki yenye zimetengenezwa basi hapa na zile bananas. Maanake madawa zinanukaga kama banana, kama mandizi, zile antidote. Sasa akaanza kumpea keki.
Changing.
Jamaa akamwambia okay, chukua kisu.
You know, if I become a vampire,
Ya nikiwa vampire uniue. Maskini wa Mungu.
Must be inside the
Kwanza akamwambia basi tung'ang'ane basi venye tutapata antidote. Kula basi mandizi cha wingi. Kula hizi keki ambayo inanuka ndizi kwa wingi. Uone kama unaweza kubadilika basi urudi binadamu. Jamaa akijaribu kukula anaendelea kugeuka. Akikula anaendelea kugeuka. Ham nyam nyam nyam, ham nyam nyam, ham nyam nyam nyam, ham ham nyam, ham nyam. Maji. Akamletea maji. Lakini hata kama atapewa maji apewe zozote, macho moja ikageuka, meno ikatoka. Wewe nakaje uko sawa? Hadi uko sawa eh. Na jamaa ameweza kubadilika. Masa akashika kisu. Uhakikishe nikigeuka tu niue. Na manzi mtazamaji ukumbuke naye cheki. Jamaa anabadilika anataka kumsosi manzi. Ra! Oh.
What are you waiting for?
Kini unangoja nini?
Nipe hapa nikule hizi makeki. Tena kufika hapo kula makeki abadiki, akabadilika zaidi. Rrrr, oh. Bado nimekumbuka kitu. Nikigeuka uniue.
Now, if you see the one thing, kill. Kill me no matter what.
Yeah, no matter what uniue. Na hajui amebadilika. Akazidi kuharibika. Akazidi kugeuka bana. Maskini Lee. Kwa sababu hakuna antidote. Manzi akaweka kisu tayari manake alifahamishwa tu jamaa akigeuka ni amuue. Ngoja kidogo. Manzi hataki kumuua manake anajua huyu jamaa kwa best. Tuweke kando. Ama ni kusozi. Chukua matunda. Akikula matunda sio hiyo. Anatupa, chukua hiyo. Bado. Manzi kwenda kumwekea chakula basi kwa mdomo, akasikia hiyo inanuka ndio bananas, inanuka bananas. Okay, nipe ingine. Anasikia kukunywa damu ya binadamu, akakata manzi, akauma manzi, akamkata, akasikia damu. Basi hiyo sasa, hiyo. Basi akajua nitakuliwa. Kwa hivyo akatupa damu ikaenda kando ya ukuta. Rrrr, damu hapa. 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 Huko. Oh. Ha? Ha? Jake sasa ujinga amegeuka. Amebadilika na manzi anaona kama huyu jamaa atarudi kawaida. Ana habari mtu amekuwa vampire. Anacheza. Sasa basi akaona imekuwa serious manake anataka kusosiwa. Anachukua paka kidole anataka arambe. Leta hapa nikunywe hii damu, leta nikunywe hii damu. Ay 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 ay. Leta nikunywe hii damu. Jamaa ameuka sasa kunyonya kidole. Oi maskini. Maskini, maskini Gypsy. Maskini Gypsy. Chunga sana. Jamaa anataka kumsosi. Sasa alimwekea kisu. Anataka kumuua, anaona hapana. Kwenda kumdunga, akamdunga tena. Kumbe jamaa alianza kurudi kawaida. Na tayari manzi amemdunga kisu na jamaa amerudi kawaida. Juu ya kukunywa zile ndizi na vitu zingine akarudi kawaida, lakini amemdunga vibaya tena sana basi kwa kifua.
Leave me alone.
Sasa manzi alikuja kuambia don't leave me alone, usiniache nikiwa peke yangu.
I'll work much harder.
Nilikuwa na haja basi kukaa na wewe hakika.
And I promise I'll never fight with your sister again.
Yeah, sitawahi pigana na sister yako tena.
Stay alive. Don't
Stay alive. Na kuna kitu sijai kuambia. I love you.
Please don't die. Listen to me.
Listen to me.
I love you.
I love you. Kumbe mwanaume alikuwa anangoja tu asikie hiyo jina. I love you. Hiyo inakuwa ni jina yangu ya nguvu. Hivyo Masa alimwambia tu tafadhali nakupenda. Okay, usiongelee mbali sisikii. Karibia hapa mahali nilipo ndio uongee cha nguvu ndio nisikie venye unasema. Nikaribie tu uniongeleshe. Sema usiwahi pigana na sister yangu tena kama unataka nifufuke. Unasikia? Na tena uniambie maneno vizuri venye unaweza niambia venye unanipenda. Tunaelewana?
I'm sorry.
I'm sorry.
I'll shut up.
Pole sana. Kinataka ujue tu nakupenda. Sasa naye mpenda vampire ndiye huyu.
Hey, I liked your cake.
And your coffin's great.
Good night.
Good night. Good night.
I liked it.
Ya, kia Mungu nimefurahia leo venye ninakaa na wewe. Na mimi usiamini wanawake ni funny. Analala kwa jeneza na bana anapenda mtu. Na hajaijua kwa nini watu wanalala kwa jeneza. Hao watu ni mavampire. Naye maskini Lee baada ya kudungwa alikuja kurudi hali ya kawaida. Wakati aliamka alikuta Gypsy amelalia kifua yake. Hii ni kumaanisha bado Gypsy anampenda. Naona Gypsy ni kumpenda, amempenda tayari Lee. Licha kwamba basi yeye ni mwana vampire hunter, yeye amempenda.
What you said?
Na jamaa alikuwa basi hapa ameapa hata waipenda partner yake. Mpaka alikuja akamuuliza, kweli Gypsy, venye ulisema unanipenda ilikuwa ni ukweli? Hawa nao damu imeisha. Akaona manzi. We, mwenye alitupeka nyumba amekaa. We, nimekuletea hapa mapema na chakula.
Stay right there.
Stay right there. Sasa kuja kamwambia Bavara, ipatana ukuve, nataka huyo manzi akuja hapa, umumpaite mara moja ukunywe damu yake. Lakini jamaa akamwambia mimi nilikataa sitai kula binadamu. Sikiza.
I'll tell you again. I won't kill anyone.
Jamaa akamwambia ni kawaida, si ya mavampire.
About this.
Wacha basi kama hutaki basi wacha akuje ni mume, niweke damu kwa glasi nikupee.
It's like old times.
Fikiria, ona.
Forget that.
Forget that.
Now you move with the times.
Wewe unahitaji basi hapa kuendelea maisha, lakini jamaa alimwambia sitaki. Sitaki kuendelea kuangamiza binadamu. Sitaki kabisa. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Sasa jamaa alikuja akakaa staili kama hii, akakumbuka venye alifahamishwa, akakamishwa kama utapata damu hakika utadedi. Itabidi basi ukule binadamu ili uweze kuishi.
Are you lecturing me?
I suggest that you tell this girl what you are.
Yeah. Na akafahamishwa ya kwamba na kwetu, ambia huyu manzi ya kwamba na kwetu wewe ni vampire. Sasa wakati manzi wetu alikuja ukipenda basi Ellen, Kusov aliamua kumwelezea ukweli.
Wanted to explain.
Nataka niweze kukuelezea ukweli. Mimi ni vampire.
Well, you could start by turning.
Okay, kwa hivyo nataka unigeukie na uniangalie vizuri.
I'm not a human.
Mimi sio binadamu. I am a vampire. Wewe acha mchezo, vampire gani na inaongea? Mimi ni vampire. Angalia macho yangu.
Look at my eyes.
Look at my eyes. Usiweke, angalia ni blue. Wacha ujinga, hiyo ni rangi umeweka taka taka.
What's your point?
Ona meno. Ah, mimi ni vampire. Wacha ujinga, umeweka vitu kwa mdomo.
Blood I want!
Angalia naweza kula wewe. Nataka damu. Mwanza akamwambia hiyo ni ujinga. Wewe sio vampire. Mimi naweza nikauma wewe sasa. Ati vampire. Na jamaa anaelezea mazi vizuri mimi ni vampire.
I know what this...
Kwa hivyo unataka kunitupa penye nilitupa na macho ina, si ndio?
Can't you see I'm
Wewe uone mimi ni vampire na wewe ni binadamu?
vampire?
Kwani vampire haipendi? Sina fall in love. Ni kitu gani vampire haina yenye hata sisi hatuna? Guy. Nimesema mimi ni vampire na wewe ni binadamu. Masa akamwambia mimi sitaki kujua hata kama wewe ni vampire. I love you.
Go find a plain girl.
Usijaribu kunitupa tena venye nilitupwa na mwingine.
Sorry.
Pole, sikuachi mimi. Guy.
Dog.
Ni kila siku natupwa kama umbwa. Nikikaa tu na mwanaume ananiacha. Sijui nilifanya nini mbaya. Jamaa akamwambia mimi sijakutupa. Mimi ni vampire na wewe ni binadamu.
Could be a problem with my brother, though.
Ya, nilikuwa tu nimeahidi baba brother yangu anakuwa basi hapa ni moja kati basi hapa na vampire hunter. Lakini nesa nikamwambia asikuue. Jamaa anamwambia tusiishi na wewe. Mimi ni kufa na kufa manake nahitaji damu. Lakini uamini usiamini wanawake wanakuwaga fane mtazamaji. Licha kwamba jamaa amesema anamwambia I want blood, nataka damu. Manza akakumbuka mahali damu tu inapatikanaga ni hospitali. Kwa hivyo mara hiyo hiyo akambeba. Cheki na ni vampire. Alafu hapa nyuma kuna mavampire wawili wamewafuata. Kwa nini? Kwa sababu hao mavampire wako na haja basi hapa na prince, yani Queen Prince. Ama yule basi hapa Prince the vampire. Masa akamwambia don't worry, stay here. Ngoja nikutafutie damu ukunywe. Be careful.
Be careful.
Jichunge sana. Ah, usijali. Enyewe wanawake ni fane nani? Hata ukimwambia wewe ni mwizi na ameshakupenda, anakuambia twende tuibe vizuri Equity, mpigwe marisasi mkiwa wote. Haya. Sawa sawa. Alikuja hospitalini. Kwa hilo hospitali walikuja mavampire na wao wamekuingilia. Anataka damu kwa hiyo hospitali. Mavampire wako na haja basi hapa wapate yule queen ama basi hapa huyu prince vampire. Basi aliogopa manaka ameingia hapa, ukipatikana basi ukiingia kwa hospitali namna hiyo. Kuna nasa alikuja basi na nini? Na damu. Kwenda kuangalia akakuta kuna damu zingine amesahau, kwa hivyo akachomoka. Naye Manzi kawa basi hapa ni nafasi mzuri ya kuchukua zile damu ampeleke Kursov, maana akipata ile madamu atapona. Tafuta haraka haraka damu ndizo hizi na ni mingi. Manzi akajua nikichukua mbili basi huyu jamaa atarudi kawaida. Yes, mtu wangu amepona. Amepona. Kumbe naye Kursov mahali alipo alianza kufeel kuwa mavampire wenye wanamuinda wako nyuma yake.
Have this.
Chukua hii. Lakini akamwambia sikiza, ni kubaya.
Go.
It's all right.
It's all right, kunywa damu.
Can you hear that?
Do you hear that? Unasikia hiyo sauti?
Bats, I think.
Hiyo nadhani basi hapa ni zile basi hapa popo. Na hizo popo zinaweza kuletea manoma. Kwa hivyo ogopa sana. Manzi akaamua kumwepesha, unaona? Manzi akaamua kumwepesha manake amefahamishwa kwa hapa kuna zile basi hapa popo. Punde punde damu ikaanguka. Manzi ikabidi asiendee, aende achukue ile damu.
Na wale mapopo ni kuja wanakuja, manake ukiona popo hiyo ni vampire. Cheki maneno. Wale mavampire ndi hawa. Wako naja basi wakimtaka basi hapa huyu prince. Ndio wako naja na yeye. Ele ni kufika hapa naye akachukua, akaanguka, kuanguka damu nayo ikaanguka staili kama hiyo. Na jamaa yetu ameremewa. Christopher ameremewa. Ameenda chini. Mavampire wako naja basi hapa na huyo beste. Ai, basi anataka muokole. Jamaa akafungua tena basi hapa ile review basi apata nafasi kuingia ndani, kuingia ndani naye afunge mlango, afunga mlango. Damu naye inabaki basi upande wa nje, upaki upande wa nje, ikapasuka staili kama hiyo. Oi, kwa hivyo bado jamaa hajapata damu yenye anasosi. Kumbe hiyo hospitali ndio Jackie Chan anafanyaga kazi. Jackie Chan anakuwaga daktari. Siku moja manzi wetu basi ukipenda Karen alimsaidiaga. Sasa hujampata Helen.
No, you were.
Wewe unajua hawa watu wenye wako hapa ndani? Siwajui. Manzi akamwambia ni boyfriend wangu na amegonjeka anataka damu akunywe. Madaktari wakashindwa, watu washataka kutibiwa mara mingi, lakini unawezaje taka damu ukunywe? Lazima umtibu. Wakati mmoja nilikusaidia nikakupea pete ukaoa bibi. Lazima utasaidia na mimi boyfriend wangu.
Don't do something, he'll die.
Yeah, usipofanya kitu atakufa. Bora niokolee. Unajua Jackie Chan akaona juu manzi alimsaidia kapete siku moja, akaweka siku ya harusi ule dem na akapata mwanamke, aliamua kumuokelea. Hakujua watu ni vampire wamebeba. Hiyo ni hatari kuliko venye Jackie Chan anafaa aogope mwenye ako ndani kuliko.
What do I do, huh?
Tafadhali hakuna vile utamsaidia. Jamaa anasema sitaki damu. Sitaki niende kunywa damu ya binadamu kwa sababu mimi nimeanza kupenda binadamu wa kawaida. Jamaa ni vampire. Lakini amefeel basi hapa kuishi na binadamu wa kawaida. Wakati huo huo, wale mavampire ambao wako naje basi hapa na huyo Prince Vampire ndiye hawa shisha. Cheki maneno, wako na machungu tena zaidi. Wanamtaka na jamaa kwa mgonjwa, manake hajapata damu ili awe na nguvu. Wololo yaye shelala na nyakati a ni saa usiku usiku. Jackie Chan akafahamisha uchunge sana, kuna wenye wanatufuata, kwa hivyo waepe. Jackie Chan hakujua ni vampire. Yeye akadhani ni watu tu kawaida. Rrrr, wacha sasa Jackie Chan aanze kuona venye zinakuja namna hii. Unaona? Wanakuja wanakuwa ndege. Wakaingia juu ya gari, jamani alistuka haya. Kwani itakuwaje mtu amekuja paka kaingia juu ya gari? Itakuwaje mtu akuje paka ingia juu ya gari? Jackie Chan, chunga sasa. Wa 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 wa. Maskini. Machi wapiga nduru. Ni nini? Jackie Chan anashindwa nini hizi? Nimeshaendesha magari siku mingi. Hizi zimetoka wapi? Toka. You bloody. Mnaniharibia starehe hapa. Lele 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 lele. Gari kaza cruise control. Gari inaanza cruise control. Ambulance ina cruise control. Unakanyaga vampire lakini bado vampire anapona. Hapana chiza. We. Yes. Jackie Chan. Itakuwaje? Jamaa katoka ndani, maskini, gari inaenda peke yake. Manzi mwenye alikuwa naye kama nurse anapiga nduru, shikilia steering. Jaribu kubalance gari bana. Hapa msipochunga kuna kifo. Msipochunga hapa kuna kifo. Jackie Chan ametoka ndani, alikuwa dereva. Sasa akaanza mbio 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 mbio. We, na unaona anakimbisha gari.